Karibuni tena hapa, tuko Kibera Law Court kwa ajili ya kesi ya Ringtone Apoko na Robert Alai.
Wamefanyaje, yani kesi itaishaje? Manake news ya leo ni hearing.
Tunafahamu wiki iliyopita kuna vurugu yenye ilitokea kule upande wa Kilimani, na tuko hapa leo kwa ajili ya kufanya coverage ya kesi ambayo inafanyika siku ya leo.
Wacha tusikie tujue kunaendaje. Si
Kwa muda huu tayari Ringtone yuko hapa ndani kwenye hii ambulance ambayo imemleta hapa kotini, lakini pia tunamsubiria Robert Alai aweze kuwasili ili basi mambo yaweze kufanyika. Kwa hiyo endelea kuwa hapo. Kama unavyoona wanahabari ni wengi sana na
Bado ndio nataka kuomba hivi. Ndio nataka kuomba hapa hivi.
Una hiyo arrival ya nini? Ali.
imelazimika sasa niweze kuhold hizi mic zote mimi kama mwanasiasa.
Eh?
Naona kuna wanahabari wengi ambao wako hapa kwa ajili ya kufanya haya mambo ambayo yatakuwa yanatokea siku ya leo.
Haikuwa inapiga. But lights zilikuwa zinaonekana.
Kwa hiyo endelea kuwa nasi kuanzia sasa hivi hadi hapo baadaye, na tutakuwa tunakuupdate yote ambayo yatakayokuwa yakijiri hapa katika Law Court ya Kibera. Mimi naitwa MJK ama ukipenda unaweza MJK.
Karibu tena. Naam, karibu tena, karibu tena. Hii ni White Media TV, uko nami Bikini White na leo tuko hapa maeneo ya Kibera.
Anza.
Karibu tena, karibu tena.
Ngoja ngoja. 3 2 1 action.
Karibu tena, karibu tena. Hii ni White Media TV na uko nami Kena White na leo tuko hapa Kibera Law Court ambapo tumekuja kusikiza kesi yake Ringtone na Robert Alai. Unafahamu kwamba ni hivi majuzi wamekuwa na vurugu kidogo ambapo iliweza kuleta mambo mengi kwa mitandao ya kijamii na tuko hapa Kibera Law Court. Ringtone yuko hapa ndani, tutapata kupiga naye story kidogo, na tuko hapa ndani tutakuletea exclusive interview tukiwa naye.